Ndani yako ingawa hujaanza kuyaishi, yako ndani yako ingawa hujaanza kuyaishi. Ninakutangazia leo yale ambayo yako ndani yako, yale ambayo yaona ndotoni ama kwenye njozi ama kwa dalili ya aina yote, yale mambo yatatimia. Atachukua muda tu, yatakuja kwako. Waliokuja ili wakuzuie, hautazuilia, utazuilika kwa jina la Yesu. Waliokuja ili wasitishe nyota yako au hatima yako, nina habari njema kwako leo hii, hataweza, hataweza, hataweza. Wewe utaishi maisha haya. Kwa hiyo jamaa, yani wako wakilala usiku, wamelala, yani huyu dogo huyu kwanza kamezaliwa na wamezaliwa tuwili tu, tena twa mwisho.
Wako Dothani wanamuota Yusufu. Atatoka wapi? Tuwili tena twa mwisho.
Sisi ndio turithi mali za mzee, sisi ndio viongozi wakubwa. Akadogo ndoto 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 ndoto, yani ndoto ndoto.
Ndoto ndoto, kanzu nyeupe
Kwa hiyo wakikaa kikao, kumbuka wale wote wengine kuondoa Benjamini, wale 10 wa mama mmoja.
kameshonewa
Kwa hiyo wana kikao cha familia, kama hata mama yako anaongea na mama, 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 huyu mtoto huyu, mtoto huyu, mwangalieni sana huyu. Huyu mtoto atakuja wote nyie, mtoto huyu. Kwa amekaa hapa. Sasa kwa sababu baba na upendo akamtuma siku moja, wapelekee kaka zako chakula, si wanachunga kule, wapelekee nini? Msosi. Hebu angalia aliyepeleka msosi na aliyepelekewa.
Hapo ndo wapo
Wasiofaa kweli wapo, wasitisha yatima wapo.
kabisa.
Sikiliza vizuri, hata usingizi ni wakati wa kuamka kuliko kawaida. Sasa kwa nini huyu afuatiliwe? Angalia 37, akaenda mpaka kule Dothani baada ya kuagizwa kwamba hao vijana wako wapi? Dothani.
Yeah.
Alipofika Dothani, mstari wa 18,
Wakamwona tokea mbali.
18, 1, 2, wakamuona wale ndugu zake Yusufu waliopelekewa chakula.
Yes. Tokea mbali.
Yaani amekuja na package, yani package ya chakula, take away.
Na poti hot pot.
Amekuja hot pot, anapeleka msosi, nyama nini, anapelekea makaa, ana furaha.
Inaandikwa
Yeye ana dogo, anajua hatima yake ipo.
ay ay ay
Hebu tusome 18.
ay ay ay
Wakamuona toka mbali, na kabla hawajamkaribia wakafanya shauri yake ili wamuue.
wamuue.
These are destiny killers.
Yes.
Hao wanaitwa wasitishaji wa hatima. Waliomwona mtu anamletea baraka, anamletea chakula, wao wakakubaliana, yule anakuja tumuue. Baba, unamleta mtu nyumbani kwako, unamtoa kijijini, unamleta akae na wewe, unamleta, umemsomesha shule, unamlipia shule, unampa nguo na mavazi, lakini ukiwa hapo asema ni mama ili kwa nini sife, kwa nini sifariki? Anapanga mipango juu yako. Leo hii nasema wale ambao wamejipanga kusitisha hatima yako, tunakamata kwa mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Na unyosha mkono wa chuma Bwana, ninawakamata wale ambao wamejipanga kusitisha hatima yako.
Kwa jina la Yesu.
Ndio kujipanga wote 10, sio 11, 10.
Kikao cha dharura inaitwa kikao cha dharura.
Wanasema hivi, yule pale labda ndoto nyingine, huyu sasa tumuue. Kwa mipango wamepanga watu 10, wamepanga wamuue, wamekubaliana kwa pamoja.